Nuru Okanga sipigi hapa kura. Although kura yangu ilikuwa hapa, nilikuwa napiga dhahabu. Lakini kwa sababu naenda kusimama MCA nyumbani, sipigi hapa kura. Nataka niambie Jalango, wacha kuona uko karibu na Ruto na nakudanganya atukuje usimame seneta. Hii seneta iko kwa mikono ya Sifuna. Sifuna ndiye ataamua pia seneta Nairobi ni yeye ama ni nani, kulingana na ground. Usikuwa na rais mnapiga na yeye content, mnapiga na yeye TikTok, na wewe unasema ati sasa utakuja kudeclare kuwa MP, senator hapa. Jalango ameogopa Abbas kule Lang'ata, na pia unajua Eric Omondi ako kwa laini ya MP, na hakuna kitu Jalango amefanyia watu wa Lang'ata. Sasa kama hakuna kitu Jalango amefanyia watu wa Lang'ata, atakuja kutuambia nini kukuwa senator Nairobi? Mimi ninajua nikilala, nikiamuka, nikiota, nikifanya nini, mwenye anakuja kuamua senator ya Nairobi, mwenye anakuja kusema huyu ndio senator ama mimi ndio na remain hapa. Mimi kama katibu mkuu Edwin Sifuna, mimi ndio Sifuna, mimi ndio Sifuna. Na Waluya wetu tafadhali, mtoto wetu asipigwe na tunyanyamaza. Sifuna ni wetu, Sifuna ni wetu, katibu mkuu wa ODM, na yeye ndiye amebeba ODM kwa mikono. Sifuna na Babu ndio amebeba ODM kwa mikono. Sifuna akitoka ODM saa hii, ODM itakuwa ya Nyanza peke yake, na huko Nyanza pia haitakalika. ODM ilikuwa inakaa Nyanza kwa sababu Raila alikuwa hai. Vyama mingi itatokea Nyanza na kila mtu atajipanga na chama yake. So mtu asikudanganye atukwenda kwa Radio 47 kwa Jalango na kutangaza nataka senator ya Nairobi. Kwani radio inapiga kura? Radio si ni kuongea tu na unatoka. Hapa mimi ndo katibu mkuu wa ODM. Mimi ndo Sifuna, bwana rais Sifuna. Unaona Sifuna ameleta tumbo joto. Mawaziri Sifuna, President Sifuna, PS Sifuna, nani Sifuna. Sifuna ni mtoto yetu, na hiyo ndio ntume imezaliwa Western, na mimi na Wajackoyah na George Natembeya. Hao watu wengine ni others, watufate ama watafute njia yao. So Jalango, wewe hiyo pesa Ruto anakupea leta, watu watakula. Pesa ikikuja watu watakula. Lakini hata Sifuna asipo campaign, hata pita senator Nairobi asubuhi. Sisi hapa Waluya tuko na numbers. Tuko na numbers, na uzuri hiyo numbers yetu Babu Owino atatusaidia kwa sababu Babu Owino ako upande yetu. Ataongelesha watu wa Nyanza na lugha. Na watu wa Nyanza wanasikiza Babu Owino hapa Nairobi. So mtu asikudanganye, wacha Jalango apige content. Hiyo ni content.
Alisema afanya maendeleo Lang'ata ya kutosha.
Gani? Alifanya maendeleo Jalango? Kama angekuwa mtu mzuri wa maendeleo, wakati Ruto alitoa contract ya kuchoma madirisha na milango angechukua, kwa sababu yeye ni MP. Kwani pale kwa constituency ya Jalango hakuna welding? Si kuna wale vijana wameweka ma welding. Hiyo tenda sangepeleka kwa hao vijana, kwa nini alichukua? Na yeye anachukua hiyo tenda, badala apelekee hao vijana kazi kwa ground, amenunua mpaka mashine ya welding. Yeye mwenyewe ndiye alikuwa anachoma. Sasa ni maendeleo gani amechoma, amefanya? Affordable house. Affordable house sio yake. Na hata affordable house sio ya Ruto. Na hata Ruto ajengi affordable house. Wakenya ndio wanajenga manyumba. Si wanakata pesa. Unajua watu wajinga tu ndio hawaelewi ni nini Ruto anafanya. Ruto hakuna mahali anajenga nyumba hii Kenya. Ni mfanyakazi wa serikali anajenga nyumba kwa sababu anakatwa pesa. Ni Uhuru Kenyatta alijenga nyumba peke yake, ile ya Mukuru kwa Reuben, kulingana na mimi na kulingana venye iko. Ulisikia Uhuru Kenyatta alikata mtu pesa? Si zilijengwa. So lazima Wakenya wakae kwa table wajiulize kama kweli Uhuru Kenyatta alijenga nyumba za Reuben bila kukata mtu shilingi. Na Ruto yeye anakuja anakuambia ati serikali yake inajenga manyumba na yule mfanyakazi yako na 20,000 kwa payslip amekatwa.
Nuru, Nuru, tukirudi hapa kwa Sifuna hapa.
Anajenga nyumba gani?
Jalango alisema kwamba ODM itampatia tiketi liwe liwalo. Liwe liwalo, akienda kwa senator yeye atapata tiketi ya ODM. So Sifuna huenda Unajua unasemanga lisemwalo lipo, huenda atasukumwa nje ya ODM ndio apate ticket.
Sifuna, wachana na Sifuna, Jalango, ODM saa hii ni ya familia Raila Amolo Odinga. Saa hii yule mtu ako kwa power kwa hiyo familia, unajua ni Ruth Winnie Odinga, msichana wetu ambaye tunampenda. Na Winnie Odinga ako wapi? Ako upande wa Babu Owino. Sasa wewe saa hii hiyo familia Winnie Odinga na mama yake, Sifuna amesimama ODM kwa ODM Senate, Jalango amesimama, wanapea nani direct? Automatically hiyo ni Sifuna direct.
Umesahau Oburu factor.
Wacha Oburu, who is Oburu? Who is Oburu in this country? Oburu nani? Amefanyia nini wa Kenya?
ODM party leader.
Nani amempea? Delegate ndo alimpea. Hiyo ni plani ya Ruto alichora apewe ndio wanyang'anye ODM. Oburu mimi hata simtambui. Delegate hawakuitwa. Sisi tumekufa na hii ODM. Kama kuna mtu anafaa apewe surprise kubwa kwa ODM ni mimi, Gaucho na Omoshi. Kwanza mimi nimeng'ang'ana kwa hii ODM. So usikuje kuniambia mambo ya Oburu. Oburu ni nani? Sisi hatujui Oburu kama party leader. Oburu ni content creator kwa ODM. Oburu si a content creator. Bado madelegate hawajakuja kuamua party leader ni nani. Na lazima sheria ya chama ifuatwe. Katiba baba Raila Odinga aliweka. Kwa nini wakati wewe jiulize swali. Kwa nini wakati baba alikuwa anaenda AU hakupea Oburu? Kwani hakuwa anajua Oburu wako? Mbona alipea Anyang' Nyong'o? So hii PR watu wanaleta hapa katikati ati Oburu mwenyewe anasimama kwa gari anasema ati ODM haitaki deputy president na haitaki president. ODM is a big party in this country. It is the must ODM ikuwe na candidate ama deputy president. So ukisimama kwa gari useme ati wewe kama party leader hautaki president, hautaki deputy president, umechanganyikiwa. Ni ile keki ya Mombasa alikula, sijui alikuwa amedunga nini ndani.
Nuru, tukimalizia, tuliona Mbadi baada ya huo mkutano ulikuwa Busia, wewe ulikuwa hapo, nilikuona ukiongea. Tukaona Mbadi, hata umeona clip akisema Sifuna juu penye certificate za ODM ziko wapi.
Sasa Sifuna ndio secretary general wa ODM. Sifuna ndio huwa anasaini pesa ikitoka. Kama hao ni wanaume, si waende wasaini pesa itoke. Mbona saa hii serikali ina fund mikutano yao? Kama hao kweli, wewe usikuje kwa media, kwa TV kuongea kudanganya Wakenya. Kama kweli Mbadi ako na uwezo kwa ODM na hao watu wengine wale wameshikana, hata Oburu akiwa na uwezo kwa ODM aende asaini signature pesa ya chama itoke. Kwa nini imelokiwa? Na imelokiwa na nani? Edwin Sifuna. Wanapiga content kwa wananchi. Sifuna ndiye ameshika ODM. Without Sifuna na Babu, without Sifuna na Babu, ODM haiko. Hao wazee, mzee kama Oburu ni mzee, yeye amekula. Oburu ako kwa ile njia ya Raila Odinga. Unajua mahali Raila Odinga ako? Ako kwa hiyo njia. Sasa huyo hana thamani kwa ukoo. Saa hii hatutambui wazee. Mtu kama Oburu 90 years ni nini hajai kula? Hawa ndio wazee. Hata Mungu angechukua Raila, angechukua Ruto, angechukua Oburu, awache Raila. Hawa ndio wazee inafaa waondoke, wanatusumbua. Vijana wakijitokeza wanataka kutafuta vyeo hawataki. Mungu angechukua Oburu awache Raila. Sijui Mungu anachukuanga watu wazuri, anawacha wale watu hawafikirii. Oburu hata kufikiria hawezi fikiria. Kufikiria tu peke yake hawezi fikiria. So sisi kama ODM bado hatuna party leader. Hatuna party leader na kuashua. Hatuna party leader. Na kama hao ni wanaume wanajipiga kifua, Mbadi waende wasaini pesa ya chama itoke. Ndio tutajua hao ni wanaume.
Nuru, pia kuna swala la mwisho hapa. Tuliona juzi rafiki yako sana ambaye ni PK Salasya akisema kwamba kilichofanya asiwajoin kwenye hii mkutano yenu ya Busia, hamuna leader kwa hiyo kikosi yenyu, ama kama kuna leader ni nani between Babu, Sifuna na wengine na Orengo?
Mimi nataka niambie youth, PK ni party ya youth.
Ndio uliona wamesema wanatembea Western mzima, ndio wakuja wakae chini wachague nani kiongozi. Na baba, hiyo system ni ya baba. Baba alikuwa anatembea anachukua maoni, akishachukua maoni ndio anakuja anasema nataka hii na hii na hii ifanyi. Wakati PK alisimama, hata mimi nilikuwa kwa hiyo msafara yake, akasema anataka president. Nani alimuuliza atasimama na chama gani ama chama yake ilikuwa gani? Sasa aliuza manifesto yake akisema yeye ni Gen Z, Gen Z, Gen Z. So Mheshimiwa PK, wewe ni youth kama mimi, na mimi napenda PK na siwezi kosea PK. PK is my best friend. So Mheshimiwa PK mimi najua ni mtu anafikiria mbele. Hapo mbele ataunga hii timu kwa sababu hii timu ndio iko kwa ground na iko na uzito. Hii timu ndio iko kwa ground na iko na uzito. Hakuna option. Hata nyinyi wenyewe mliona Busia nini ilifanyika huko, mliona. Hii sio kitu ya kuambiwa, wananchi waliona. Hata wakati nilisimama, kumbe ndio nimejua niko na sauti hii Kenya. Nimejua niko na sauti na mimi nitashikilia hapo, mimi sitabanduka na hakuna mtu ataona one day nikiunga hii serikali mkono, kwa sababu hii serikali imefanya maafa mingi sana. Vijana wengi wako kwa mchanga, wamama wengi wako kwa mchanga, biashara mingi zimedorora, wana bodaboda wamedorora kibiashara, yani kila kitu, health imeharibika, education imeharibika, yani every department. Parastatal zile zilikuwa zinaraniwa na watu wako na akili, leo hii zimewekwa na watu hawana akili. Parastatal mingi zimeanguka, makampuni zimeanguka. Sasa sisi hatuwezi tena. 2027 ni wakati wa kutoa mwiba kwa mguu, na ikifika wakati wa kutoa mwiba kwa mguu, toa hiyo mwiba na usirudishe. Hiyo ndio sisi wa Kenya.